Eyo, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena bado tukiwa mitaa hii ya Bahari Beach na hapa tupo Bahari Pub kwa mwanamama fulani hivi ambaye ameweza kutunza afya yake na hatimaye ametimiza ndoto yake kuwa na kitu kizuri kama hiki na bado anaendelea kwa ajili ya kuweza kufanikisha zaidi. Hapa nipo na mkali wangu mmoja, huyu jamaa ameshare na mimi vitu vichache kwamba ni msanii ambaye anafanya Bongo Flava na pia na biashara yake ambayo anaifanya kama mjasiriamali, ana bodaboda zake kadhaa hapa mjini zina move kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha. Huyu ni kijana ambaye amejitambua na kulinda afya yake mpaka hapa alipofika. Mzee, unaitwa nani?
Wagwan na the thing tapating call me and bet all the way from Jamaica, the real king of rag and dance, so you don't know. Bombo clat for them finua.
Take care. Hiyo intro tu ni hatari. Umeelewa jina lake anaitwa nani? Hatari sana. Huyu jamaa anafanya raga. Unaweza ukatupa labda kitu kidogo ambacho kudhihirisha kwamba mwanangu kweli unafanya music haswa. Short, kifupi tu yani, tupe intro fupi.
Ni mapema pema pata information. Badman niko kwenye mission, yeda number one in the competition, competition, competition. Boom! Blessings are Jah giving me. Fanya ufanyalo uwezi kuwa me. A mpaka da all eyes on me. Me feel a competition, I don't know me.
Word up, hatari sana, hatari sana. Okay, apart from music man, kitu gani kingine ambacho unakifanya ambacho kinakusaidia wewe kumove kwenye maisha yako?
Of course huwa nafanya shughuli ndogo ndogo. Huku nafanya mziki na pikipiki hivi nazisimamia. Kwa hiyo hivyo hivyo shughuli zinaenda.
Safi sana. Unaamini kwamba afya inaweza kuwa ni utajiri wako wa kwanza katika maisha yako?
Yeah, inawezekana pia ikawa hivyo.
Unaamini hilo jambo?
Naamini ndio.
Okay, sawa. Unafanyaje kwa ajili ya kuweza kuilinda afya yako ili kuweza kutimiza malengo yako?
Of course huwa nazingatia nalala kwenye nyumbani, nafanya usafi vizuri na pia usiku natumia chandarua. Pia natumia kinga kwenye haya mambo yetu tunajua tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani vinakuwa vinasaidia. Ndio maana tunakuwa tunaenda hivyo hivyo.
Safi. Mzee una ndoto?
Yeah, of course.
Unaweza kushare na sisi ndoto yako ni nini? Hii ni sio kwamba tunaingia sana kwenye maisha yako personal, hapana. Lakini tunatamani kujua ndoto yako ni nini kwa ajili ya kuweza kuminspire kijana mwenzio ambaye anakutazama ama mtoto ambaye anakutazama au mtu mzima ambaye anakutazama ili aweze kujua kwamba kuwa na ndoto ni kitu cha msingi sana kwenye haya maisha ili kuweza kutimiza na kuendelea mbele zaidi. Wewe jamaa una ndoto gani?
Of course mimi nategemea kuwa mwanamuziki mkubwa sana wa reggae, ragga and dance, yani international zaidi. Na yani hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nakifight tokea nikiwa mdogo, kwa sababu ni kitu ambacho nimezaliwa nacho na ni kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo iko hivyo tunafanya international music.
That's great man. Ndoto yako ni kubwa sana na ili kuitimiza ndoto yako ni lazima uwe na afya bora. Yeah. I say lazima uwe na afya bora. Hivi unaamini kwamba pale ambapo afya yako ina shake ndoto yako inaweza kukatika?
Naamini kwa sababu afya ndio kila kitu, ndio inasababisha sisi tufikie malengo yetu. Kwa hiyo inaposheki utashindwa kufikia kile ambacho umekipanga kwenye maisha yako. Iko hivyo.
That's good man. Mimi nimefurahia sana. Umeshare na mimi vitu umeoa mwanangu before?
Bado sijaoa.
I say.
Single, eh.
Jamaa bado yuko single, na kama tunavyofahamu kuwa vijana tunapokuwa single harakati za kulinda afya yetu huwa ni mtihani mkubwa sana. Ila bro, una demu?
Yeah, of course, yani nateleza, nateleza yani.
Una mademu? Una mademu? Una mademu?
Mademu nao ndio. Ila niko single.
Hatari sana.
Ila nina mademu.
Blaza, safi. Unafanyaje kujilinda wakati unaendelea na maisha yako? Unafanyaje kujilinda?
Kujilinda kama hivyo nini katika harakati za hapa na pale tunatumia zile kinga zetu ambazo zinatufanya tuweze kwenda nani, kwa sababu labda lazima ukiwa mwanaume rijali vitu hivyo lazima ufanye. Kwa hiyo lazima utumie kinga na nini katika vitu vya hapa na pale ili uweze kufikia ile ambalo umeweza kuliweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo iko hivyo, lazima utumie kinga, lazima ujilinde na vitu mbalimbali ambavyo haviwezi kudhuru afya yako.
Neno lako la mwisho kwa watu wanaokutazama.
Of course kwa Instagram napatikana Iron Bird, Facebook na Twitter vile vile Iron Bird. So ciao.
That's good man. Niko na Iron Bird, msanii wa reggae dancehall na pia mfanyabiashara mdogo ama mjasiriamali wanasema. Jamaa na ndoto, anataka kuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana hapo baadaye, lakini ili kutimiza ndoto yake anahitaji kutunza afya yake na kuilinda, na kama alivyokuelezea ni jinsi ambavyo yeye anaweza kutunza afya yake, anatumia kinga pale inapotokea kwamba anashiriki kufanya tendo, na pia Anajilinda kwa chandarua kwa ajili ya kujilinda na malaria, anafanya usafi nyumbani kwake ili kuweza kujilinda na magonjwa ya mlipuko. It's a good thing. Basi tujifunze kutoka kwake, na kama wewe una ndoto yako pia hakikisha unalinda afya yako kwa gharama yoyote ile, ili kuweza kuepusha gharama za baadaye ambazo unaweza kuzipata kujipeleka na kujitibia hospitalini, kwa sababu hospitalini kuna gharama kubwa jamani. Tuhakikishe tunalinda ndoto zetu. Sasa mimi naitwa MAHO CHARLES, nikuache kwa kusema bye bye. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu MAHO CHARLES, na pia unaweza kunitembelea katika ukurasa wangu wa Instagram MAHO CHARLES TZ, na pia CEO anaitwa Oraga Rieso, pia usisahau kumcheck kwenye Instagram page yake. Okay, na director wetu mkali kabisa ambaye yuko hapo nyuma ya kamera ambaye anakusababisha wewe uweze kuniona kwa uzuri zaidi na kupata sauti hii kali kwa uzuri zaidi, anaitwa Nisti Product Photography. Huyu jamaa unaweza ukamcheki katika Instagram page yake ili uweze kuona kazi zake kwa uzuri zaidi kama unavyoona hapa. Huyu jamaa ni hatari sana, ananyonga picha ile mbaya. Na kama una biashara yako nini unahitaji kuweza kupata picha nzuri kwa ajili ya kuweza kuitangaza biashara yako, basi usisite kumcheki huyu jamaa. Ehe, huyu jamaa kwa kama unataka quality nzuri kabisa ya picha kali ambazo unaweza kuzitumia kwenye biashara yako, basi mcheki huyu jamaa anaitwa Nisti Product Photography. Instagram page yake hiyo unaweza ukamfollow na kwa uzuri zaidi ukampata. Afya ni utajiri wa kwanza. Don't give up man. Fight mpaka uhakikishe kwamba ndoto yako inatimia, na ili kuweza kuitimiza hakikisha kwamba unakuwa salama. This is MAHO CHARLES. Ciao.